Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Diva the Boss.
Mm.
Diva the Boss bwana, pamoja na bosi wake ambaye ni Diamond Platnumz.
Yep.
Kama tunavyofahamu, Diva the Boss ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanamwombea sana kwa Mwenyezi Mungu Diamond aweze kushinda bwana tuzo ya BET, ambapo tunafahamu si tu Diva bali baadhi ya watu wengi katika taifa la Tanzania.
Yeah.
Naweza nikasema hivyo ndo Kiswahili kikawa kimenyoka zaidi eh?
Yep. Kwamba
Baadhi ya watu wengi kutoka nchini Tanzania,
walio wengi kutoka nchini hapa.
sio wote.
Sio wote kwa sababu kwenye milioni 60, kama tuko milioni 60, Mwijaku alikuwa ameshatoka moja kwa moja na sio wote, maanake tunasema walio wengi walikuwa wanamuombea mshikaji aweze, lakini walio wengi watu wa mitandao wanaofuatilia, kwa sababu mi najua mi mama yangu si ndugu zangu na kuna nawafahamu sana, kuna ndugu zangu ambao hawajui hata kuna nini kinachoendelea mambo ya BET hawajui kabisa.
Akitoka mmoja tu maanake hao sio wote.
Kwa hiyo wenyewe pia nawatoa watu wa mitandaoni walio wengi walikuwa na ndio hivyo yani hao yani wazee wale kizazi chetu kile, wazazi wetu wale ambao simu wale watumia kasimu kadogo na wanasikiza hivi redio.
Mi mama yangu amjui Diamond. Eh,
Kwa redio kwanza unakutana anasikiza taifa habari kwamba alishajua kwamba saa 7 kuna taifa, kuna BBC wanatoa taarifa kutoka London.
anasikiza zile taarifa za habari tu. Eh, eh.
Nasikiza ile saa 1 kutakuwa na taarifa inaisa, yani wanaangalia tu zile matukio, sio muda wote kwenye muziki muziki, uhuni uhuni anazima, unaona. Kwa hiyo mimi na hao walikuwa hawapo, walikuwa kwa hiyo sema vijana ambao tupo mtandaoni tunajua kinachoendelea nini nini, ndo tulikuwa tunasema kwamba walikuwa wanamuombea.
Yeah. Kwa hiyo sio taifa zima, kwa sababu kuna watu wengine pia. Mimi kuna rafiki yangu ni shabiki wa Diamond, lakini alikuwa ajui kwamba Diamond anaenda kuna ushindani wa tuzo ambao anaenda kuchukua.
Sasa,
Kwa hiyo maana yake ni kitu cha mtandao wote.
ya watu wa mtandaoni, kwani vitu unajua siku hizi ishamea kwenye mambo ya digital.
Okay.
Kama ikiwa unatangaza unapiga hata PA na ikiwa unatangaza mitaani, watu wasema ah, kweli bana kuna kitu kinatokea bana kwa Diamond, lakini ni mtandaoni. Tumeona watu walikuwa wanabishana mtandaoni. Kuna mtu atajua hata kama kuna watu walikuwa wanampinga Diamond, mpaka wanaharakati walikuwepo walijitokeza wa Twitter wakaanza kumpinga Diamond, kama sio mtu wa mtandaoni.
Eh,
Unaona, kwa kama sio mtu wa mtandaoni, hiyo issue ilikuwa ni ngumu kuijua.
kweli. Sasa Diva the Boss hapa amemposti Diamond na kuja na kusema kwamba being nominated shows you're already a winner, kwamba wewe kube nominated tu, yani kwamba kutajwa kuwania, basi wewe ni mshindi tayari.
Okay, tajwa.
Lakini vile vile akaja akasema kwamba akaposti hapo video ambayo inaonyesha Diamond wakimuomba wale jamaa wa kule kupiga naye picha na nini, akasema yes this is our star, kwamba huyu bwana ndo star wetu Tanzania.
Yeah.
Sasa tunajulikana kimziki. Anasema mziki wetu kupitia kwamba Tanzania sasa tunajulikana mziki wetu kupitia yeye ambaye ni Diamond Platnumz, vazi la asili yetu, na niseme tu ndio kwanza kazi inaanza. Anasema very happy and so proud of you Diamond Platnumz. Unaona bwana, baada ya kusema vile, huyu hapa akaja akasema somo ukweli mchungu kuhusu Burna Boy, ila wabongo hatupendi kuangalia fakti kwenye mambo mengi sana. Huyu nadhani ndo ule
Huyu amekopi na kwa sababu yule alikuwa anakuwa anajiita betting nini, alikuwa anajiita master bet, si betting master.
amekopi na kuja na alikuwa anajiita Betting master.
Alafu hapa ni odd football, kwa maana yake
Huyu ni odds football, kwa maana yake huyu ni amekopi.
amechukua ujumbe wa mtu.
Tuwasomee ambao kusikia.
Yeah, unaweza kusoma tu.
Anasema kwamba ukweli mchungu kuhusu Burna Boy, ila wabongo bwana tupende kuangalia fakti kwenye mambo mengi sana. Mwaka jana Burna Boy alitoa albamu ya Twice as Tall na ilifanya vizuri sana. Miongoni mwa wasanii na wafanyabiashara, P Diddy aliipa sapoti kubwa sana, maana anajua uwezo wa Burna Boy. Ukiachana na album, wakati anaapishwa rais mpya wa Marekani, nyimbo ya Burna Boy inayoitwa Destiny ilichaguliwa miongoni mwa nyimbo 100 zitakazopigwa kwenye ule wa uapisho. Anasema sasa kama Wamarekani wanafikia hatua ya kutumia nyimbo ya Burna Boy kwenye hafla kubwa kama ile ya kitaifa na dunia. Anasema kwamba na duniani kupo na wasanii wengi na nyimbo ni nyingi sana, basi ujue Burna Boy yupo na kitu cha ziada. Na kwa hizi fakti Burna Boy ndipo alipozidi wasanii wengine.
Na wenzetu hawaangalii makelele pamoja na kiki, bali wanaangalia fact. Wa Nigeria walikuwa kimya kwenye mitandao, maana waliangalia ukweli tu, wakajua hii tuzo ni ya kwetu kabisa. Anasema tatizo ni hapa Bongo. Anasema tunashindwa kusimamia ukweli, tunaanza kupeana sapoti za kinafiki dakika za mwisho. Wasanii wa Bongo waache makelele mengi ya kila siku. Anasema wafanye mziki mzuri, tuchukue hizi tuzo kubwa kubwa kama tulivyokuwa tunachukua hapo awali. Anasema wakina BURNABOY wanafanya mziki mzuri tu, hawana vurugu wala makelele kama wasanii wa hapa Bongo. Ndio maana wanashinda matuzo makubwa kila siku. Tujifunze kutokana na makosa jamani.
Ujumbe mrefu sana wenye maana. Wajifunze. Unajua zamani wanasema kwamba tuanze kuchukua matuzo kama zamani, kwa sababu Diamond zamani alikuwa anachukua tuzo, alikuwa anachukua matuzo vitu kama vile. Kwa hiyo aendeleze hicho kitu, watu waanze kufanya, waache makiki kiki yale nini, kila kitu unategemea kiki uweze kufika mbali, haiwezekani.
Yeah. Huyu hapa mwingine anasema kwamba hao waliotaka kupiga picha naye juu ya hilo vazi wali sio jua wala sio juu ya mziki. Okay, kwamba hao waliotaka kupiga naye picha ni juu ya hilo vazi na wala sio juu ya mziki.
Ni kwa sababu ya vazi. Sio kwamba wanapiga picha kwa sababu ni mwanamuziki mkubwa, ila kwa sababu vazi wamelipenda, staili hiyo, washazoea mtu masuti manini majinsi.
Ni mwanamuziki mkubwa wanapiga hata sisi manake hiyo ni nembo, kwani wanajua yeye ni nani pale.
Yeah, sisi pia. Kwa maanake wakishamuona hivyo watasema huyu ni nani, watabidi waanze mwanamuziki wetu Diamond.
Watamwambia huyu ni mwanamuziki alikuwa kwenye tuzo,
Kwa hiyo wataanza kumfuatilia kujua Diamond alikuwa anafanya nini, Diamond ni nani. Kwa hiyo mwisho wa siku anazidi kutoboa, ndo kutoboa hivi.
hata kupitia vazi lake ametangaza muziki wake.
Yeah, kabisa ndo hivyo kabisa. Kwa sababu ile familia ni familia ambayo inajulikana. Familia ya DMX ni familia ambayo inajulikana Marekani. Mume wake mzee jamaa ndo alifariki mwaka huu. Ilikuwa mwaka huu mwezi kama watatu hivi. Unaona, lakini familia yake imemuomba watoto wale na mama yule wakapiga picha. Unaona, njoo tupige picha mwamba, ni fresh. Kwa hiyo anazidi kuongeza ustaa.
Huyu hapo mwingine anasema kwamba hao walitaka okay, nimerudia comment. Kuna sasa kwamba halina meno hilo Simba zee.
Acha waligaragaze.
Haya umeongezea wewe.
Wimbo si wimbo nani wa Harmonize? Halina meno hilo Simbaze, acheni mimi niligaragaze, likila demu mpaka litangaze. Kwa tunaita ni ushamba.
Kwa sababu kwamba kumbe kuna raia eti walikosa kulala jana wakipiga ndumba zao ila boss Mondi astoboe na wakaanza kupiga yowe, ila nilitamani wamwambie simu ya watu wanaitaka nikavunga tu.
Unaitaka nani? Simu ya watu unaitaka?
Sijaelewa. Sijaelewa. Diva mwenyewe ndo ameandika.
Huyo atakuwa ni shabiki.
Ni shabiki. Bwana, weka comment yako hapo chini, nasi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.